Akizungumza na watendaji hao amesema viongozi wana dhamana kubwa kwa kuwatumikia wananchi, hivyo jukumu lao ni kujituma na kujitolea ili kuhakikisha mafanikio yanapatikana kwa kubadilika katika utendaji wao wa kazi zao. Aidha, amewataka masheha kuweka mikakati na kuteua watu watatu watakaowasaidia katika shehia zao na kuwataka wananchi kuacha tabia ya kuuza bila kufuata taratibu zilizowekwa.
Shehia tungekuwa na timu ya kusimamia utekelezaji wa mambo yote ya maendeleo ndani ya shehia. Na mimi niombe sana masheha, kwa sababu wao ndio wenyekiti mkuu wa wilaya wa timu zao zile kwenye kamati, kila mmoja ajitathmini ndani ya shehia yake, aangalie umeme upo haupo, na kama upo watu wanalipa hawalipi, lakini unahamasishaje eh? Lakini wale ambao bado hawajaungiwa umeme mnawahamasishaje ili watumie hii fursa na wao waweze kupata kwenda na kasi ya maendeleo ya kuhakikisha wanaunga umeme. Mimi nafikiri tuna kazi hiyo ya kufanya.
Masheha wa mkoa huu wametoa ushauri wao pamoja na matatizo yanayowakabili katika shehia zao.
Lakini utendaji ndio tatizo. Sisi tuna viongozi wa kuchaguliwa, tunakuwa tunasimamia yale ambayo kwamba tuliolaani katika Chama cha Mapinduzi. Nyinyi mnakuwa mna watekelezaji, sisi tunasimamia, nyinyi ndio watekelezaji kwa upande wa serikali.
Tapewa wananchi 40% ya viwanja vile. Hawakupewa, ikajitokeza watu kutoka mjini mbalimbali, hatuna ubaguzi, lakini wakajitokeza watu nje ya maeneo yale na nyaraka zao na wateja washawauzia. Mheshimiwa Waziri, ile ni haramu kubwa. Kiwanja hakijapimwa, kimetiwa tu katika mpango kwenye kompyuta, tayari watu washauza, maana amepewa hati nje kwa nje. Sasa na hili pia nalo Mheshimiwa Waziri, kupitia Matemwe kuelekea Pwani Mchangani mpaka Kiwengwa, limetuharibia system ya serikali yetu kwanza, lakini pia system ya Chama cha Mapinduzi.
Nikiripoti Fatuma Mzee wa ZBC.